Sasa watu wengine washindwa kuweza kule hii barafu aina gani yenye rangi nyekundu?
얼음 줄 압니다.
Bwana aliweza kuambia ni mahususi kabisa kwa ambassador wa balozi, na ni waini nzuri sana. Yaani kwa hiyo ni waini maalum kwa balozi.
들여보내.
Basi waacheni waingie ndani. Oho, hakujua juu ya swala kama lile. Bwana akashukuru sana, lakini bila kuweza kufahamu kwamba wanamruhusu mwizi aweze kuingia ndani. Wanamtambua mtu mmoja anamuita Ilijumai. Ilijumai afai. Basi msafara ukaingia moja kwa moja mpaka ndani. Ile barafu ilianza kupasuliwa na musika aliweza kuingia nayo, lakini katikati ile barafu kulikuwa na zana za kazi. Ilijumai mwenyewe ndio huyu hapa, ni mwizi anaweza kusifika mbaya mbovu. Basi ilibidi kuweza kutangaza yani zana za kazi tayari kuweza kuingia katika kibarua. Ni kijana mdogo sana na mambo anaweza kufanya hitaji uso wake ukaweza kuonekana mtu aina yote. Hii kazi ni kazi ambapo ana uzoefu nao, kwa hiyo ni mwizi aliweza kubobea. Basi ikabidi kuweza kupita kona zake za siri anaweza kuzifahamu mwenyewe ili kwenda kuweza kufanya tukio ambapo alishaweza kulipangilia katika akili yake. Kitu wanakiita Iljumai, season mpya kabisa 2013, ikiwemo ni episode ya kwanza. Twende sambamba ili tuweze kujua ni yapi aliweza kujiri, sababu ya dogo anaiba nini. Kwa hiyo hili ni tukio la mbele, lazima tuweze kupata hadithi na kuweza kujua nini chanzo. Twende sambamba mwanzo mwisho, utaweza kujua ni yapi aliweza kujiri hapa. Wakati ulinzi ukiwa na kutosha sana, Iljumai anazidi kuweza kuzama ndani taratibu. Naam, ni kasheshe. Hakuna mlinzi yote aliweza kusanuka mpaka sasa, si mchezo. Hizi ndio kona anazoweza kuzipita mwanaume. Ni kijana mdogo sana, lakini mambo yake ni mazito. Alizidi kuweza kusoma ramani, kuingia kimya kimya ndani ya ngome pasipo mtoto kuweza kumwona. Yep. Basi njia sahihi aliyoweza kuona kabisa ni kuweza kupita bila kuweza kuonekana, kawa anatoboa juu ya paa za nyumba. Yaani hiyo bati ndio kawa anaweza kukatiza, lakini bati zenyewe ni za vigae, kwa hiyo hakuna kishindo chochote kinachoweza kusikika. Mchaka mchaka, ni bonge la ninja mzee, si mchezo, yuko makini mno. Yaani hapo yuko full kazi. Sasa ni mwizi aliweza kubobea. Cheki mambo hayo. Bwana kama alishtuka kitu, inakuja kutamaki emte. Sasa nasoma ramani jinsi gani kuweza kuingia hapa. Zidi kusonga mbele. Na maveni namna hiyo, uwezo aliokuwa nao si wa kawaida. Sasa walinzi waliweza kukaa kipimbi ndio kuweza kuanza nao. Ana vifaa vyake maalum vya kazi. Chukua hiyo. Kula kitu ya shavu, kakata moto. Aliamsha pale pale. Yera, si mchezo. Basi ikabidi kuweza kutupa kamba yake upande wa pili, tayari kabisa kuweza kuoma mdogo mdogo.
이상 없나? 예.
Kila kitu iko salama, ndio mheshimiwa. Ulinzi umekamilika na hakuna yote atakayeweza kukatiza pasipo notisi maalum. Okay, ndivyo anavyoweza kuamini. Kumbe kicheche iko hapo juu anapita mdogo mdogo. Iljumai. Ndivyo season anavyoweza kuita. Tayari baadhi ya walinzi wameshaweza kufanyiziwa. Lakini mheshimiwa na ulinzi anaambiwa kwamba ulinzi ni wa kutosha, walinzi wote wako makini, hakuna yote atakayeweza kukatiza pasipo notes maalum. Yaani bila kitambulisho au karatasi maalum huwezi kupita na kuweza kuingia hapo ndani. Basi alifika katika ile eneo.
Akiamini njia pekee ya kuweza kutimba. Anawezekana kuweza kujifanya invisible kutokana na vazi aliweza kulivaa na kufanya kazi yake bila mtu kuweza kusanuka. Sasa ikabidi kuweza kukata katika ile eneo kwa vifaa maalum walivyokuwa navyo ili kuweza kuzama ndani. Kwa lile hakuna yote aliweza kusanuka. Ni mwizi anaweza kutafutwa kwa muda mrefu sana. Tayari ameshaweza kusumbua akili za watu wengi mno. Basi akatimba moja kwa moja mpaka ndani. Sasa ni kuweza kuelekea sehemu husika ili kupita na chombo alichokuwa anaweza kuhitaji. Eneo lenyewe ndio ile hapa. Sasa kitu anachoweza kitaki kwa hapa. Pale pale alitokezewa, ni kama ilikuwa kama mtego vile. Anayeko mtukati. Ujanja mfukoni mzee, watu wakachomoa panga, lakini kwa vizuri si mchezo. Wakamzunguka. Sasa niangalizie mambo hapo. Ni mzima si kitoto. Yes. Huyo baba. Sasa kuna tambara moja kama ameweza kulichukua, kalipaka maji. Anachohitaji kuweza kukifanya basi ni kuhakikisha kwamba mishumaa yote ilikuwa hapo ndani basi anaizima. Kukiwa na giza kuna uwezekano kumsaidia na kuweza kupata msaada kutoka hapa, maana tayari raia waliweza kuingia ni wengi mno. Akazima mishumaa yote na ile tambara lenye maji. Zima mishumaa yote. Sasa kumebaki giza. Watu wanaulizana, vipi tena? Kitu gani kinaendelea? Nini tena? Hebu fanyeni haraka muweze kuja kusaidia ile eneo. Walinzi wanaitana huko, kichapo kinaendelea kama kawaida. Unapigiwa gizani mzee, si mchezo. Walitembezwa bakurutu la hatari. Oya, kila mmoja aweze kuwasha mwanga. Sasa wanakuja kucheki ni kwa upepe ili Jumai hayupo. Bwana anasema ni lazima aweze kufuatiliwa. Si kweli kwamba atakuwa ameweza kutoroka. Lakini wakati wanapiga hatua kuhitaji kuondoka, wakasikia kelele za mapanga, jamani kwa huku. Basi walinzi wote wakaelekea katika mlango ili kuweza kujua ili Jumai wataweza kumnasa vipi. Wanakuta kisanga kinaendelea hapo ndani, si mchezo. Askari wao kati yao wanaweza kupambana na ili Jumai. Ili Jumai ndio mwenye maski, basi alizimwa gari pale pale. Wakaweza kumweka chini ya ulinzi. Bwana akiwa na tabasamu, ambaye ni kazi nzuri sana mmeweza kuifanya.
일쯤에
Ili Jumai, leo nadhani ndio mwisho wa maisha yako.
전에 그 잘난
Lakini kabla sijaweza kukondoa, nahitaji kuweza kufahamu wewe ni mtu aina gani na sura yako nahitaji kuweza kujua. Kaitwa kijana mmoja mwanajeshi ili kuweza kufungua ile maski na kuweza kujua sura ya Ili Jumai. Leo wakuta ni kijana mwenzao, askari mwenzao. Mungu wangu wewe. Ili Jumai ni yule mtu aliweza kuondoka. Yeye ndio Ili Jumai, amenibadilisha mavazi, akaondoka na mavazi yetu. Pumbavu. Wacha watafute. Yaani hapo kwa hapo wanachezewa mchezo na kicheche anatambana mia. Wanakutana message ni ua fulani. Baba alipiga ukunga sana. Kuna ua alikuwa ameweza kuchorwa katika tambara. Ili Jumai ndio yuko na tambaa zake mdogo mdogo. Yuko katika paa nyumba na wasiwasi. Kofia akatupia huko. Yuko na jambia lake.
봐.
Haya bwana.
절대 없다니.
Endeleeni kuanza kuangalia.
난
Anasema ukweli si lolote kuweza kupelekea si akaweza kuwa mwizi, au ukweli hautopelekea kutokuweza kuendelea kuiba. Ukweli umzuie kutokuweza kuiba, ataendelea kuiba vile vile. Ili Jumai Jombo akamata upinde na mishale sasa kuweza kuivuma kule kwake.